Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION, mambo yameshakuwa ni makubwa, yani mambo yameshakuwa ni hatari kuliko vile ambavyo unaweza ukawa unafikiria. Unaambiwa Harmonize ameamua kwa namna moja ama nyingine kuwaumbua waganga ambao wamekuwa wakifanya kazi zao, ambao wamekuwa wakitafuta riziki zao, ambao wamekuwa wakihangaika kile inapoitwa leo kutafuta pesa ambayo of course pia itawasaidia wao na familia zao, especially kwenye kipengele ambacho Harmonize ameweza kukitangaza kutumia wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la Ushamba. Kwa wale ambao wameipata nafasi ya kuweza kutazama wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la Ushamba, kuna kipengele ambacho Harmonize ameweza kushare na wana HAS_BILLION, kipengele ambacho kinamuonesha mganga akiwa anafanya promotion kwa kujishuti kama wasanii vile, lakini pia ni miongoni mwa vipengele ambavyo vinamuonesha pia namna ambavyo Harmonize ameamua kushare na mwana HAS_BILLION, namna ambavyo of course waganga wamekuwa na wao wakiwa wanafanya usanii fulani hivi ili na wao waweze kuonekana kuwa ni wa kileo, tofauti na enzi zile ambazo ukienda kwa mganga unaogopa sana. Yaani mganga anafahamika tu na wanakijiji, lakini pia na wale ambao walikuwa wametibiwa. Sasa hivi Harmonize ameamua kushare na sisi sehemu ya kipande ambacho kinamuonesha mganga mmoja hivi ambaye alikuwa anafanya promotion ya kujiganga mwenyewe, lakini pia akiwa anashutiwa na vijana zaidi ya watatu ambao walikuwa wanatazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea wakati alipokuwa akishutiwa. Na nimeweza kucheka sana kwenye hii video, yani ni noma. Kuna sehemu ambayo mganga alikuwa anaonesha kama msanii fulani hivi, anaonesha mikono hapa na pale, anajaribu kuonesha uwezo wake wa hali ya juu, namna ambavyo bwana ilikuwa ni noma sana. Kwa wale ambao wametazama hii video kwa mwanzo hadi mwisho, basi najua fika ni lazima umetazama hicho kipengele na umeweza kuelewa ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kuonesha uwezo wake wa hali ya juu kwenye upande wa creativity. Sasa Harmonize bwana amewaumbua waganga kwa namna moja ama nyingine, na kwa namna ambavyo ameweza kuwaumbua ni kipengele ambacho kinaonesha sehemu ambayo huyo mganga alikuwa amekaa kwenye kigoda, yani amekaa kwenye kiti ambacho kilikuwa ni kiti ambacho kimedesigniwa kama kiti fulani hivi cha mfalme, viti vya heshima heshima, lakini kwa upande wa nyuma kuna ukuta ambao unaonekana. Ingekuwa ni kwa upande wa miti tungesema kulikuwa kuna mti wa mbuyu, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema tu kulikuwa kuna ukuta, ukuta ambao ni mti ambao unaonekana ni mti wa kipindi kirefu kuliko maelezo, lakini pia ni mti ambao umeweza kukaa kwa zaidi ya miaka ile ambayo unaweza ukawa labda unaifikiria, kwa sababu kwa sasa hivi unaambiwa mti uweze kufikia hatua ambayo unaweza kuwa unaiona kwenye hii video, basi huo mti ni lazima utakuwa umekaa kwa kipindi kirefu kuliko kawaida. Lakini pia kwenye hii video nimejaribu kutazama baadhi ya watu ambao wanaonekana kwenye hii video, wote ni washikaji ambao nimekuwa nikipiga nao story kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, ninamwona mpiga picha ambaye amekuwa akifanya kazi vizuri sana na HARMONIZE kwa namna moja ama nyingine, anafahamika kwa jina la Luda. Luda pia ameweza kuonekana na ndo mtu ambaye ameweza kufotoa picha ambazo nadhani mwana HAS_BILLION Harmonize akianza kuziachia tutaziona very soon kwa kutumia akaunti yake Mama Saidi ya mtandao ule wa Instagram. Lakini pia huu ni ushamba. Harmonize ameweza pia kumweka Jabulanti ambaye anaonekana na nguo yake ambayo pia imechanika kwa nyuma. Kama unaitazama hii video vizuri, unaweza kaona pia ukasema huo ni ushamba kuvaa nguo kama hiyo Jabulanti. Jabu najua ananisikia, hii ni noma sana, lakini huo ni ushamba. Lakini pia nikitazama wale madirector ambao walikuwa wamekaa nyuma ya kile ambacho unaweza kuona ukitazama kwenye hii video pia, ambacho ni kama light fulani hivi, unapopiga picha na kuwa inaakisi mwanga na kufanya picha iweze kuwa nzuri zaidi. Jamaa naye pia ameamua kuvua viatu vyake ndugu yangu, yani amesimama kama ambavyo unaweza kuwa unamtazama akiwa amevalia socks peke yake na ameshikilia viatu. Huo nao pia ni ushamba. Lakini kwa upande wa pili wa director ambaye anaonekana akiwa amevalia kibegi fulani hivi kwenye hii video, unaweza kuwa unamuona pia na wewe mwana HAS_BILLION, naye pia anatazama namna ambavyo mganga alikuwa anajibaragazua, yani anajibaragua kuonesha kwamba na yeye pia ni miongoni mwa waganga ambao wameamua kuja kwenye upande wa digital na wana uwezo wa hali ya juu. Pia naye pia alikuwa ameshikilia pia viatu vyake. Mimi nasema huo ni ushamba pia.
Lakini kwa kila mwana HAS_BILLION pia ambaye amepata nafasi ya kuweza kuitazama vizuri hii video, ukitazama namna ambavyo mganga aliweza kuwafanya watu kukimbia, kuna sehemu ambayo una uwezo kabisa wa kuziona zile lights mbili, ya upande wa kulia na ya upande wa kushoto. Then katikati mganga alikuwa amekaa kwenye kiti chake na wameweza kuweka kipande kidogo cha zulia jekundu. Kama tunavyofahamu ya kwamba waganga mara nyingi wanatumia hizo rangi, wanatumia rangi nyekundu na pembezoni pia wanatumia rangi nyeupe. So pia mganga huyu pia na yeye kwa namna moja ama nyingine ameweza kutumia hizo rangi mbili. Ametumia zulia jekundu ambalo unaweza kuona lione pia mwana HAS_BILLION, lakini pia amevalia kanzu nyeupe kama ambavyo mwana HAS_BILLION unaweza pia ukawa unaiona. Lakini mganga bwana ni noma sana. Nimetazama namna ambavyo ameweza kujiinamisha chini hapo kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho anakifanya. Hizi promotion ni noma. Mganga naye pia ameweza kushare na sisi namna ambavyo anafanya promotion yake kwa namna ya kipekee zaidi. Mganga bwana anaonekana kama vile panga limeweza kupita kwenye kichwa chake. Mimi naweza nikasema kwamba hii ni sehemu ya promotion ya kile ambacho yeye anaonyesha kwamba ana uwezo nacho, lakini pia ni sehemu ya promotion kwa kile ambacho yeye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akikionyesha. Mganga ameweza kutuonesha mazinga ombwe ndani ya hii video. Hebu tazama video hiyo video. Kuna panga ambayo inaonekana kama limepita kwenye kichwa chake, eh? Panga lenye rangi nyekundu, lakini panga ambalo pia inaonekana kama vile limejaa damu kwa namna moja ama nyingine. Ameweza kushare na sisi pia, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa waganga ambao wana mbwembwe za hali ya juu zaidi. Mimi nimeipata hiyo nikasema wacha niisogeze kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kutambua vile ambavyo vinaendelea zaidi kwa social media platforms, na ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kushare na kila mwana HAS_BILLION kuweza kutambua yale ambayo yanaendelea zaidi mitandaoni. So ni moja kati ya airtime pia ambayo nimeweza kuitazama namna ambavyo mganga ameamua kuonesha mbwembwe zake za kipekee zaidi. Lakini huyu mganga bwana sijajua ni mganga kutokea wapi, kwa sababu mganga bwana ana mbwembwe sijawahi iona, yani ana mbwembwe za hali ya juu. Kwa mfano nimejaribu kuangalia namna ambavyo alikuwa anabinua vidole vyake. Amekuwa akivibinua kwa namna ambayo inamuonesha kwamba yeah, like this way my man, anashare na sisi, na mpaka unaweza ukasema du bwana, kama ni maigizo sasa, haya ni maigizo ambayo yamepitiliza. Na nilikuwa najiuliza vipi waganga wenzake wakitazama hiki ambacho anakifanya watampendelea kwa kile ambacho amekifanya ama watamind kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, wewe kama ni mganga wa jadi na unafanya hizi kazi kwa ajili ya kuwasaidia wana HAS_BILLION, mara baada ya kuweza kuitazama hii video, wewe una maoni gani kwa hiki ambacho amekifanya kwenye hii video? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita kuhusiana na waganga ambao Harmonize ameanza kuwatumia. Na kuna baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba hii ni moja kati ya creativity ambayo huenda kabisa ilikuwa haijawahi kutokea, ya kuweza kumchukua mganga na kumweka kwenye video na kumfanya ageuke kuwa kituko, lakini pia in one way or another amegeuka kuwa sehemu ya watu ambao wanafanya pia video iweze kuwa video moja amazing. So unaweza kushare na mimi kwa njia ya comment, na mimi nitahakikisha pia kuna story ambayo itakupita masaa 24 nazo siku zote 7 za wiki. Huu ni Ushamba, a new branding video ambayo ameweza kuiachia usiku wa kuamkia siku hii ya leo, nami pia naisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Wewe kama huja subscribe, huo ni ushamba. Kama hujabonyeza alama kikengele, huo ni ushamba. Endelea kwa sehemu ya wana HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.